Yes, niliona hiyo ikitokea. Mimi niliona hiyo ikitokea kwa sababu Simba na Yanga bana waga hawapendi mmoja akienda, wakienda sehemu wote, mmoja atakimbia, mwingine atafuata. Lakini kwa kile ambacho mimi nimekishuhudia pia ni kwamba uwanja wa Uhuru ule bado hauko suitable zaidi kuchezea kwenye pitch kwa watu wanaojua mpira, lakini uwanja wa Uhuru ni nyasi zimechanganywa zile, ni nyasi ambazo zimechanganywa, kuna asilia alafu kuna nyasi zile ambazo ni Bandia.
Bandia.
Lakini uwanja ule wa Meja Isamuhyo ule ni uwanja ambao nyasi zake full ni nyasi asili. Lakini kingine ni kwamba hata ukiangalia pitch, ukiangalia ukubwa wa uwanja, uwanja wa Meja ni mkubwa pia kuliko uwanja wa Uhuru, hasa katika eneo la kuchezea. Kwa hiyo wachezaji mara nyingi wanapenda kupata eneo kubwa la kukimbia ili kutengeneza wanasema transition, ili kutengeneza zile patterns wakati unashambulia. Tofauti na uwanja wa Uhuru. Uwanja wa Uhuru ulikuwa una changamoto zake na zilikuwa ziko waziwazi. Lakini kingine, taa za uwanja wa Uhuru, unajua taa zake pia hazina mwanga wa kutosha. Mchezaji huwezi kumuona vizuri, hata mchezaji mwenyewe anacheza uwanjani hayuko very comfortable. Nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapaswa kufanyiwa kazi ili ule uwanja wa Uhuru uweze kurudi kwenye hadhi na kuweza kuanza kutumika. Haiwezekani kwa sababu ukiona Simba na Yanga wote wameondoka, ina maana kuna changamoto wameiona, hawataki kuiweka tu bayana. Lakini wanaweza wakawashirikisha wahusika ambao ni serikali, wakaona namna gani wanaoboresha ule uwanja, kwa sababu ule ni uwanja pia wa serikali, uwanja wa Uhuru. So kwangu nawapongeza Simba kwenda uwanja wa Meja kwa sababu ni uwanja ambao Simba wamekuwa comfortable sana kuchezea ule uwanja na umewapatia matokeo katika mechi nyingi sana. Simba hajawahi kupoteza mchezo katika uwanja wa Meja pale tangu ameingia pale. Ukiacha sare za Yanga, sare ya Mtibwa, Simba hajawahi kupoteza pale. Zaidi amekuwa akivuna alama tatu. Kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi chini ya Steve Barker wa Simba, wao wameadopt haraka sana ule uwanja na wamefanya kama uwanja wao nyumbani. Na maana wachezaji wanajua kilomita za kukimbia uwanjani, wanajua namna ambavyo wanapambana mazoezini ili kuwa na ile intensity. Hata ukiwa uwanjani unajua utakimbia kwa kilomita ngapi, utakimbia kwa wastani gani na vitu kama hivyo. Sio kama uwanja wa Uhuru au wa KMC unajikadiria kwamba nikikimbia dakika chache nimefika sehemu fulani. So nafikiri hata wachezaji wataongeza mazoezi ya kutosha ili wasikate pumzi, kwa maana wawe na energy ya kutosha kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. So kwangu nafikiri kitu kizuri, ila kwa mashabiki tu ndo watakuwa wanapata shida, changamoto ya umbali na nini, lakini kwa upande wa uwanja ule ni uwanja mzuri na naamini ni uwanja ambao utaenda kuwapatia zaidi Simba matokeo.
Pengine watu walitegemea pengine wangeenda Azam Complex ama wakarudi pale pale KMC walikotoka. Uwanja wa Meja licha ya kuwa walikuwa wakipata matokeo, lakini ulikuwa goli ambazo zinapatikana zilikuwa si nyingi kama ambavyo walikuwa wakizipata wakiwa KMC Complex.
Ni kweli uwanja wa Meja haizidi magoli matano, yaani ni matatu manne mwisho. Lakini KMC magoli yanakuwa mengi kwa sababu uwanja ule ni mdogo, dakika 2 watu wanakimbia wanafika. Lakini uwanja wa KMC unaumiza sana sasa hivi kwa sababu mechi zinachezwa usiku. Lakini kama mechi ingekuwa inachezwa mchana, uwanja wa KMC unaumiza sana zile nyasi, kwa sababu kuna siku Simba atatakiwa kucheza saa 10 jioni alafu ndio yuko pale Meja, inawaumiza sana hasa kuelekea kwenye mechi za kimataifa. Lakini sasa hivi unaona ratiba Yanga wanacheza kila siku jioni saa 12, saa 1 na nini, lakini kama ingekuwa hata Simba wao wanapangwa ratiba ya saa 10 saa ngapi, uwanja wa KMC sio issue sana kwa sababu ya zile nyasi zinaumiza sana jua likiwa imewaka sana. Lakini kingine ule uwanja wa KMC ulikuwa unasaidia pia mashabiki, unajua ni center, mashabiki wanafika kwa ukaribu na hata wanajaa uwanjani, tofauti na Meja. Meja ni mbali kidogo, lakini hawawezi wakaenda pamoja tena na Yanga. Yanga wako pale, Simba wako pale, mmoja akitangulia inakuwa ngumu sana mwingine kumfuata, hasa kwa upande wa Simba na Yanga. Lakini ikitokea changamoto kubwa kabisa, wanaweza wakaenda. Kwa nini hawaendi Chamazi? Chamazi kule ule uwanja ukiangalia kwanza ni mbali, number one. Number two, Simba na Yanga wakishahama sehemu kuna kitu wamekiona. Simba hawezi kurudi kule ya Chamazi tena, hawezi kabisa.
Yaani Chamazi kuna nini?
Ah, Simba wao wanajua kwa nini hawataki kwenda. Yanga wao walishatoka pale na wakaongea maneno mengi, wao wamewaachia Azam mwenye uwanja wao. Unajua Simba na Azam walikuwa na ushikaji mwingi sana. Lakini this time around ule ushikaji umekufa na hawana ule ushikaji, kwa sababu unaona hata issue ya Faisal Salum, yaani kuna kinyongo fulani hivi.
Kuna namna Simba wanaona Azam, baadhi ya viongozi kama vile wanawafeva Yanga, kama vile hawawajali, kama vile hawawathamini hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamewachia wao wacheze kwenye uwanja wao. Wameamua kwenda Meja. Meja ni uwanja mzuri ambao hata wachezaji wakicheza pale bado inawapa nafasi kufanya vizuri zaidi kwenye uwanja wa Mkapa. Unajua uwanja wa Mkapa utatumika kwenye mechi za kimataifa, kwa maana mechi za CAF. Ule uwanja wa kimataifa ni uwanja wa taifa, ni uwanja ambao una nyasi ambazo ni asilia. CAF wamepitisha. So unapocheza kwenye uwanja wa artificial grass kama ule wa KMC, wachezaji kuja kuadopt kwenda kucheza kwenye nyasi asilia unakuwa ni mtihani sana kuja kurudi kwenye ubora. Kwa kwangu mimi nafikiri safi kabisa kwenda Meja, na Meja ni sehemu sahihi kwao zaidi kushinda kupata mechi zake na kupata matokeo zaidi. Yes.
Na tuzungumzie sasa game ya jana, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, anaondoka na ushindi wa goli 4 na kuondoka na alama 3, goli 4 za kibabe. Game jana ilikuwaje?
Nilipata nafasi ya kuitazama. Of course Yanga bwana wanashtua. Yanga sasa hivi wanatishia amani.
Wanashtua.
Yanga wanashtua na Yanga wanatishia amani ya nchi, kwa sababu we imagine gari limewaka kwa wachezaji wote. Yaani mpaka sasa hivi baadhi ya nyota wachache ndo ambao unaweza usiwaone, lakini 90% katika usajili ambao Yanga wamefanya msimu huu tayari usajili umeanza kulipa. Mtu kama Albertinho Kangwanda miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi
goli 3
ameshafanya balaa, mechi 3 goli 3 na ana assist pia. Sio mchezaji wa kawaida na amefunga kwenye dabi. So ukipiga hesabu zake tayari ana magoli yake 4. Kwa Kangwanda huyu amekuja akaadopt haraka sana. Kwanza ni direct player, hana mambo mengi. Akiwa kazini anafanya kazi, hana madoido madoido. Ni yule winga ambaye atakuja atakujibu, atakupa matokeo alafu anaondoka zake. Hana vikolombwezo. Ni mchezaji ambaye amekuja ameadopt haraka mazingira ya Bongo, lakini pia amemwelewa kocha wa Yanga Manqoba anahitaji kitu gani, na ni kweli anafanya vizuri sana. Lakini mwingine ukiangalia Zakwani, watu walikuwa wanamchukulia poa mwanzo, lakini jana angalia pasi aliyoipiga ikamkuta Shadrack Boka. Boka akataka kumaliza mwenyewe, Kalabesela inamkuta Kangwanda. Kangwanda anatulia anafunga. Ni vitu ambavyo vinafanyika mazoezini, lakini pia wakati Yanga wanasajili benchi la ufundi, wanaleta wataalamu wa set pieces, mipira iliyokufa, mipira ya adhabu, mana foul na vitu kama hivyo, watu wengi walikuwa wanachukulia poa, yani kama labda Yanga hawana kazi ya kufanya. Yanga walileta makocha wengi, kocha mkuu na wasaidizi wake, video analyst wawili, wakaleta wale ule wa mipira ya adhabu, kocha wa mipira ya kutenga. Jana 90.999% magoli yaliyofungwa ni kwa njia ya foul. Wewe uliona namna ambavyo faulu zililipa magoli kama matatu, lakini goli moja lile ndio lilitokea kama kwa njia ya kawaida. Lakini katika faulu zote zilizopigwa mambo yote yalikuwa yako trend katika eneo la mazoezi. Na ndio maana mara baada kabla ya faulu kuchezwa, Kangwanda aliitwa na kocha wa mipira ya kutenga, kuna maelekezo alipewa, akaenda akawapa maelekezo wale wanaohusika kwenda kuupiga ule mpira. Shashaman naye akafika pale. Ina maana tayari wana vitu vingi mazoezini ambavyo wanavifahamu, wanafundishwa, kwa wanaenda kuviapply kwa usahihi uwanjani. Kwa Yanga mechi ya kwanza nafikiri walikuwa wanajaribu kufanya hivyo ikagoma. Mechi yao dhidi ya Coastal Union walijaribu ikakataa, lakini kwa siku ya jana imekubali ikatiki, na kila tukio lilikuwa likitokea la kupiga faul Yanga wana enjoy, tofauti na miaka ya nyuma. Ikitokea faul anapiga Pacome, watu wajua hii atabutua atapaisha. Hakuna utulivu kwa upigaji, hata kama atapiga atalenga labda wachezaji wenzake.
Mtumishi, mtumishi.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana kwema?
Kwema bwana, vipi?
Safi. Sikukuu inaendaje leo?
Sikukuu bwana kwa Waislamu. Sikukuu ya leo ni kwa Waislamu lakini.
Mialiko umepata?
Hawajanialika leo bwana. Jamaa watakutana nao Krismasi. Hawajanialika bwana kwenye Maulidi. Lakini nawatakia happy Maulidi Day, wale wafurahie maisha.
Amezaliwa Mtume leo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Wao wanamsherekea na sisi pia tuko tunaendelea kuwa support, tuko nyuma yao kama ambavyo wao wamekuwa wakitunga pia kwa mambo yetu.
Kuwaunga mkono,
Leta maneno.
Bwana, hapo jana msemaji wa klabu ya Simba Sport Ahmed Ally ametangaza rasmi wekundu wa Msimbazi Kuhamia katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao walikuwa ukitumia pia katika msimu uliopita na baadaye wakahamia pale KMC Complex. Walitangaza pia kutumia uwanja wa Uhuru rasmi, wanaenda Meja Jenerali Isamuhyo.